Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri ya Suratul A'raf, leo tunaondokea aya 188. Qul la amliku li nafsi naf'an wala dharra illa ma shaa Allah law kuntu a'lamu al-ghaib lastakthartu min al-khair wama massani su in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Qul, waambie Muhammad, la amliku li nafsi, similiki hata kwa nafsi yangu mimi mwenyewe nafaa, kujiletea manufaa, wala dharra, wala kujidhuru, siwezi mimi mwenyewe, illa isipokuwa masha Allahu, kwa kile alichokitaka Allah mwenyewe nikijue nimiliki, basi namiliki. Walau kuntu a'lamu alghaiba, na ningekuwa mimi najua ghaibu, lastakthartu min alkhairi, basi ningejizidishia mali, ningejifanyia wingi wa khairi, manake ningejizidishia mali. Wama masani yasuu, na nisingepata hasara, ufakiri usingenipata. Lakini kwa kuwa sijui ghaibu, basi alkhairi, jamani, hapo inakusudiwa mali eh? Na hii si mara moja kutumika khairi kwa maana ya mali eh? Allah anasema wa innahu lihubbil khairi la shadid, hakika mwanadamu lihubbil khairi, kwa kupenda khairi, pale khairi mali, lihubbil khairi, kwa kupenda mali, la shadidi, ni mkubwa, ni mkali sana wa kupenda mali. Au kutiba alaikum in hadara ahadukum mauta in taraka khaira alwasiyatu lilwalidaini walakrabin, imefaradhishwa kwenu mtu akihudhuriwa na mauti, in taraka khaira, ikiwa ameacha mali. Khaira bimaana almali, basi wasiyatu ausie lilwalidaini walakrabina, kuhusia wazazi wake na jamaa karibu. Hii lakini katika hizo kabla ya kuja haya mirathi eh? Kwa ufupi, khaira hapa Mtume sallama anakusudia ni masuala ya hasara na faida kwenye masuala ya mali, hakusudii kwenye masuala haya ya ghaibu kama tunavyofahamu sisi. Kwenye ghaibu Mtume sallam kuna mambo ya ghaibu mengi kafundishwa na kapewa na Mola wake. Kwa pamoja eh? Mpaka yeye mwenyewe akasema, akatwambia, lau kuntum taalamuna ma a'lamu, mungekuwa mwayajua yale niyajuayo mimi, la dhahaktum kalila wala bakaitu kathira, basi mungecheka kudogo sana lakini mungelia sana. Atati samau, asema mbingu inanung'unika. Ma fihi maudhu'un usbu'aini, hakuna hata sehemu ya kuweka vidole viwili, huwezi kukuta iliyokuwa iko safi, iko wazi. Illa wa fihi malakun wadhi'u jabhatahu sajida lillah, isipokuwa kila sehemu kuna malaika kaweka paji lake la uso anamsujudia Allah. Yani mbingu imejaa malaika, hatuoni. Yeye mtume anaonyeshwa, anaona, anajua. Kwa hiyo anajua mengi. Sawa, illa man irtadha min rasuli alimul ghaibi fala yuhdhiru ala ghaibihi ahada. Ye Allah ndiyo mjuzi wa ghaibu, hadhihirishi ghaibu yake kwa yoyote, illa man irtadha min rasuli, isipokuwa kwa wale aliyowachagua mwenyewe akawaridhia katika mitume. Fa innahu, huwa anawapa ghaibu, lakini anapowapa yasluku min baini yadaihi wa min khalfihi rasada, anapeleka mbele yao nyuma yao walinzi, ili asijitokea mwingine na yeye akaiba ghaibu ile akenda akajifanya mtume.
Kwa hiyo mitume wanapewa ghaibu fulani kujua, iwe kama ni alama na dalili ya kwamba yeye ni mtume. Na ndiyo maana mitume wanatuelezea, pengine Mtume salama anatuelezea mambo ambayo hayajatokea na yanafanyaje? Yanatokea, ni kwa maana yake ameonyeshwa na Mola wake. Tuko pamoja eh? Hapa alghaibu huna bimaana alkasbu, inakusudiwa kwenye maana ya nini? Mapato. Sio ghaibu ile ghaibu tunayoijua mimi na wewe, hapana. Lau kuntu a'lamu alghaiba, ningekuwa najua ghaibu, najua siri mimi, basi la kathartu min alkhairi, yani ningekithirisha kujisogezea mali. Wama masani suu, wala nsingefikwa na suu. Suu hapa kwa maana ya ufakiri na hasara. Maana ningekuwa najua kwamba hapa mashelisheli leo nkinunua nkiuza nitakula hasara, hayatoki, ungenunua. Lakini kesho bwana, biashara ya kesho ni biashara fulani inatoka, si ndio? Anajua ghaibu. Basi ingetafuta biashara tu zile zilizokuwa jua hazina nini, hapati hasara, hii nitauza na nitapata, hii nyingine hii sipati, hii nitapata hasara, asingejifanyia hizo. Tuko pamoja eh? Na yale matukio ambayo yanamtokea kujua kwamba huku nikenda nitapigwa, huku nikenda sipigwi. Basi ningekuwa najua, ningejua nikenda huku leo nitapigwa, nisingekwenda. Ningetafuta wapi? Huku sipigwi huku, basi naenda, ningejisogezea khairi nyingi. Wama masani yasu, lakini anakwenda sehemu anapigwa. Ingekuwa ajua ghaibu, ajua siri, basi asingempata hayo. Lau kuntu alamu alghaiba lau ningekuwa najua ghaibu, lastakthartu, basi ningejikithirishia, ningejifanyia wingi min alkhairi, wa mambo ya khairi, yani mambo ya mali ningejichumia, ningejisogezea yale, ningefanya mambo mengi yale ya kujipatia mapato. Wama masani yasuu, na usingenifika mimi ubaya, kwa maana ya ufakiri wowote au baya lolote, maana ningejua kwamba hapa nitakutana na baya. In ana, sikuwa mimi, illa nadhirun, ila mimi ni muonyaji tu kwa wale wenye kufanya vibaya, wabashirun, na ni mwenye kubashiria mema, lakini likaumi yuminuna, kwa watu wenye kuamini. Kul, waambie Muhammad, la amliku, similiki, linafsi, hata kwangu mwenyewe, kwa nafsi yangu, nafaa, kuisogezea manufaa, wala dharra, wala kuiletea dhara, kuidhuru, siwezi kudhuru mimi, illa isipokuwa masha Allahu, anapotaka mwenyewe Allah. Walau kuntu, na ningekuwa mimi, a'lamul ghaiba, najua ghaibu, lastakthartu min alkhairi, ningejikithirishia khairi, wama massani yasuu, na lisingenifika jambo baya lolote. In ana, sikuwa mimi, illa nadhirun, isipokuwa mimi ni muonyaji, wa bashirun, na ni mwenye kubashiria mema, liqaumi yu'minuna, kwa watu wenye kuamini. Kul, waambie Muhammad, ya Muhammad, la astati'u jalba khairi, siwezi mimi kujisogezea khairi nafsi, kwa nafsi yangu mwenyewe, wala kashfa suu anha, wala kuiondoshea mabaya katika nafsi hiyo, illa ma shaa Allah, ila kwa pale atakachokitaka Allah. Wa innama dhalika, na haka si vinginevyo mambo hayo yote, ila Allahi, milki yake iko kwa Allah. Wala a'lam, wala sina njualo, illa ma allamani Allah, isipokuwa yale tu aliyonifundisha Allah. Fala a'lamu alghaiba, sijui ghaibu, sijui siri mimi. Walau kuntu a'lamu alghaiba, ningekuwa najua siri, la fa'altu alasbaba, basi ningezifanya zile sababu lati ambazo a'lamu, ambazo najua, annaha, ya kwamba sababu hizo, tajlibu li almasalih, zitanisogezea mimi maslaha, watadfa'u anni, na zile ambazo zitanikinga mimi almafasida, na mafsada na maharibiko. Liilmi, kwa sababu singekuwa najua, bila ashiyai, kujua mambo, kabla kauniha, na yajua kabla mambo hayajawa. Wa ilmi bima taulu, na kwa sababu siningekuwa najua yale ambayo taulu, ambayo yatakuwa ilaihi, kwenye mambo hayo, basi nisingefikwa na jambo baya. Lakini si hivyo, lastu, sikuwa mimi, illa rasulan min indillah, isipokuwa mimi ni mjumbe wa kutoka kwa Allah.
Ukhawifu min iqabihi, na wahofisha na adhabu yake alalimi, yenye kuumiza. Wa ubashiru bithawabihi, na nawabashiria mema kwa kupata malipo yake alkarimi, mtukufu. Qauman, watu ambao yu'minuna bi anni, wale wanaoamini ya kwamba mimi rasulu minhu, ni mjumbe ninayetoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wayusaddiquna, na wale wanaosadiki bima ji'tu bihi, yale niliyokuja nayo mimi. Huwa alladhi, yeye ndiye yule ambaye khalaqakum, aliyekuumbeni nyote nyinyi, min nafsin wahida, kutoka kwa nafsi moja ambaye ni Adam. Wajaala minha, na akaumba kutoka kwenye nafsi hiyo hiyo zaujaha, akamuumbia mkewe ambaye ni Hawa, katoka kwenye mwili wa Adam ubavuni inasemekana. Lengo la kuumbiwa mkewe liyaskuna ilaiha, ili apate utulivu kwa mwanamke huyo. Falamma taghashaha, wakati walipoingiliana, hamalat hamlan, akabeba mimba ujauzito, khafifan, mwepesi pale ndo kwanza mchanga, kwa sababu ni mchanga. Famarrat bihi, anatembea nao anakwenda huku na huku, hajahisi kwa sababu bado hamna, haijaleta shida bado. Lakini falamma athqala, wakati ilipopea ikawa nzito sasa ile mimba, da'awa Allaha, wakashirikiana wote kumuomba Allah rabbahuma, mola wao, la in ataitana saliha, ikiwa Rabbi utatupa mtoto aliyekuwa saliha, aliyekuwa ni mwema, ametengenea saliha, yani aliyetengenea ambaye yuko sawa. Hapa saliha si maana ya mwema kwa maana ya mwema wa vitendo jamani, eh? Saliha alkhilqa, yani yule ukitupa mtoto ambaye yuko vizuri maumbile yake, yani kazaliwa mtoto si mlemavu, binadamu, maana aweza kuja kuzaa nyoka mtu au akazaa binadamu lakini zezeta, sio saliha. Tunafahamiana? Yaani mjamzito anapobeba ujauzito, wazee lakini wenye fikra wanakuwa hawana raha pale. Ushakuwa mzito tena hawana raha, wanajiuliza, je, kwanza utakuja jifungua salama au ndiyo kifo kitapatikana kwenye kujifungua mtoto huyu? Je, huyu mtoto atazaliwa salama? Atakuja sawasawa? Atakuja kipofu? Atakuja mlemavu? Atazaliwa chizi? Au atazaliwa na mguu mmoja au ana kipande au ana vichwa vitano? Yale mradi kuna mambo tele ya kuwaza, kwa sababu katika majirani na mitaani na mazingira yako ushatembea, ushawaona watu waliopewa mtoto mpaka weye mwenyewe wasema ama yule mtoto Allah ingenipa mie, naona kama ningemtia chooni. Allah atuhifadhi. Lakini wanaye wanapewa mtoto, lakini mwingine mtoto shekhe anakuwa chizi, hajielewi mpaka tokea mdogo mpaka anakuwa mtu mzima, wani wa kufanyiwa kila kitu. Yapo hayo, yule sio saliha. Sawa eh? La in ataitana saliha, yani ukitupa mtoto ambaye saliha, ambaye yani yuko vizuri khilka, yani maumbile yake yako saliha, ni mazuri, yani kakamilika, yuko sawa sawa. Mimi namjua kuna mmoja Allah kampa mtihani, kapata mtoto. Huyo mtoto bwana, yeye anatembea lakini kawa akili hazimo. Toke akazaliwa mpaka sasa kashakuwa baleghe wa kiume, lakini time zote anapokaa yeye anataka aondoke, sijui ende wapi, akamate hichi, apige, avunje. Kwa hiyo toka alipozaliwa, toke ya mdogo, ana kamba katiwa hapa mpaka leo. Ukienda kwao yu hai bado hajafa. Kuna kiguzo kimechimbiwa chini kwenye nyumba yao, time zote afungwa kamba hapa. Tena mtihani uliopo, mimi huyu ni katika jamaa zangu. Mume alikuwa hana haja tena na huyu mtoto wala hana msaada kwa huyu mama. Kwa hiyo ulezi umekuwa ni wa mama. Mama kafika pahala ndoa kaisamehe na ana watoto wengine, lakini mtoto taimu zote kafungwa kiguzoni, atiwa kamba ya hapa, kwa sababu kama hajafungwa kamba hapa, yeye taimu zote ukimwachia anataka aondoke, na anapokuwa yani hatulii. Na hapo kamba ilipofungwa basi asifike kwenye vitu, akifika kwenye vitu akakamata akapiga na kule. Sasa shekhe, si mtihani.
Maskini mama hana safari, lakini ndo mtihani Allah kampa mtihani huo. Baba mtu kaufeli, mama anakwenda nao bado. Allah mjalie uwezo au hitimishe. Lakini kuna mwingine namfahamu, yeye ashakufa mtoto wake. Yeye alizaa mtoto tokea alipomzaa yuko hivi, yani hawezi kitu viungo vyake. Alikuwa wa kike. Yani ni kulala ni kulala mpaka kafikia mwari mzima na yeye. Lakini hawezi lolote wala hasemi, yuko tu, hani hajui ya kusema nataka kujisaidia, mpaka kafikia mwari ni kulala tu. Na uko kulala mpaka kugeuzwa ageuzwe, haumwi kwamba ana homa mwilini. Hivyo ndivyo walivyo. Kwa hiyo wale wazee wenye akili na wenye kujua mambo, akibeba ujauzito basi inakuwa kila wakati wanamuomba Allah, la in atana saliha lanakunanna minashakirin. Allah, ukitupa mtoto saliha, saliha hii sio mwenye kuswali, hiyo mwenye kuswali mwema sawa, anaombwa naye, lakini hapa ya kutoa mtu ambaye kwa saliha alkhilqa, yani yule kwa yuko sawa maumbile yake. Da'wa Allah rabbahuma, wanamuomba Allah mola wao, wanasemaje? La in ataitana saliha, mola wetu kama utatupa mtoto ambaye kuwa saliha, yuko vizuri maumbile yake, lanakunanna minashakirin, sisi tutakuwa ni wenye kukushukuru sana wewe. Huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida, yeye ndiye ambaye amekuumbeni kutokana na nafsi moja ambaye ni Adam. Wajaala minha, na akaumba kwenye nafsi hiyo hiyo, ndani nafsi hiyo, zaujaha, akamuumbia mkewe, yani Hawa. Mama Hawa ametoka kwenye mwili wa Adamu, ubavuni kwake. Lengo la kuumbiwa huyu mke liyaskuna ilaiha, ili Adamu apate utulivu na kujiliwaza kwa huyu mkewe. Jamani, hili ndio lengo la kuumbwa wanawake. Wanawake lengo lao wameumbwa liyaskuna, ili wanaume wapate nini? Wapate kiliwazo na wapate utulivu kwa ajili ya yule mama. Sasa sijui tena, usije nikaulizwa mbona pengine mie sina utulivu huko, sijui na hivi na hivi, hiyo habari nyingine. Maana najua maswali yaweza yakaja hayo. Sasa Allah akasema ameumba wanawake ili wanaume wapate utulivu ajili. Mbona mimi nyumbani kwangu situlii? Mie nina vurugu kubwa nyumbani. Shauri yako mwenyewe, utajijua mwenyewe. Mimi haya nihusu, usije niuliza mie hayo. Sawa eh? Hayo mimi hayanihusu. Ukimuona anakuja juu sana hakuna utulivu, mawili, pengine umekosea uko nyuma katika uchaguaji, kosa lako mwenyewe, au pengine umekera, umemwasi Allah, Allah akuadhibu kupitia huyo. Sasa kinachobaki wewe urudi kwa Mola wako ili akutengenezee. Ndio shida ilipo. Sawa, tatizo inakuwa ni moja katika mawili. Ulikosea mwenyewe. Mtume kafundisha unapotaka kuoa utafute mke wa mwanamke wa aina gani, na vile vile kinyume chake na mume na yeye mwanamke ni kutafuta mume wa aina gani. Sasa wewe uliacha mafunzo ya Mtume, uchague vipi? Ukajichagulia kwa vielelezo vyako wewe ulivyo navyo, vipaumbele vyako, basi tena usije ukacha usilaumu. Wewe ulitizama figaiti, au pengine ulitizama chama kwamba huyu chama chake na changu kimoja, au ulitizama pengine dhehebu, huyu tuko dhehebu moja la dini, lakini pengine hayuko vizuri, vigezo vile havipo vilivyotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hakikukuta acha kukute. Sawa eh? Ukiona ngoma imekuwa ngumu, basi pengine hukukosea uchaguaji, umepatia vizuri uchaguaji, lakini vile vile yapo mengine kwamba saa nyingine wewe unakosea kwa Allah. Allah ukimkosea, kuna matendo ukiyafanya Allah hukusalitishia yule kiumbe ambaye dhalili kawaida, Allah anamsalitisha kwako akakuadhibu. Kwa hiyo rudi kwa Mola wako, mwambie Rabbi, mimi nimekosea, nisamehe makosa yangu ninayoyajua na nisiyoyajua. Ya Rabbi, huyu kiumbe umemuumba ili mimi nipate utulivu kwake, yuko dhalili kwangu. Mimi umeniambia ndio wakawamuna ala haula, juu ya hawa. Leo mbona huyu anakaa kichwani kwangu wakati mimi ndio umeniambia niwe juu ya yeye? Mbona sasa hii mambo vice versa? Yeye ndio kawa juu, mimi niko chini, imekuwaje? Kama hukukosea mwenyewe. Maana hapo najua makosa yatakuwa mengi.
Naam, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida, yeye ndiye ambaye amekuumbeni nyote kutokana na nafsi moja. Wajaala minha, akaiumbia nafsi, jaala bimaana khalaqa, akaiumbia nafsi hiyo zaujaha, mkewe, liyaskuna ilaiha, ili Adamu yuyaskuna lamu kaye, ili apate kutulia, apate utulivu, apate kiliwazo, ilaiha, kwa mamama. Basi falamma taghashaha, wa utulivu huo, falamma taghashaha, wakati wanapoingiliana, mambo ya kitu kizima kuingiliana wanapokwenda mjini, sawa. Basi hamalat, yule mama anabeba nini? Hamlan, anabeba mimba khafifa. Kwa pale mwanzo mimba ile inakuwa ni nyepesi, maana changa. Kwa kuwa ni nyepesi changa, famarrat bihi, anakwenda anatembea nayo huku, mwanamke tahahisi kabisa, anafanya kazi zake, anakwenda, lakini inategemea na maumbile. Wengine akibeba tu siku ile ile ya pili yake, shekhe, shughuli yaanza. Sasa pia na ile swali lisije likaja nalo tuliondoe kabisa, kwamba Allah anasema akibeba mimba pale changa anakuwa anatembea nayo, hakuna matatizo, yuko sawa. Wakati twajua kuna wengine wakibeba nkutapika, tokea alipoanza kubeba nkutapika, hawezi kula, hawezi kunywa maji, hawezi chochote kile, ni dripu kwenda mbele mpaka yajifunguliwa mimba hiyo. Wapo hao, ni kweli, lakini hao si wengi. Kwa kuwa si wengi, sheria inasema inazingatia yubna ala al-aghlabia, sheria inazingatia aghlabu, haijengwi sheria kwenye anadirati, kwenye vitu vya nadira. Hao si wengi kama wale ambao kawaida wakibeba kabla mimba haijawa kubwa, ambao haiwapi shida. Wale ambao haiwapi shida pale ikiwa ndogo ni wengi zaidi kuliko wale ambao wapata shida kuanzia toka ndogo mpaka mwisho. Kuna wengine wapata pale ndogo tu, ikishakaa vizuri shida imeondoka. Na mkuta mtu na mwingine toke ya changa mpaka anamaliza kuifungua, utafikiri hana mimba, wamjua kwa sababu ana lile tumbo tu, lakini afanya kazi zake, apika ba mwenyewe, ala ya kushinda wewe kwa kula tena ndo azidi kula zaidi. Lakini kuna mwingine hawezi kitu. Kwa hiyo hii ndio maana imetajwa hawa kwa sababu ndio wengi wao. Famarrat bihi, wanatembea nayo, anakwenda huku na huku na mimba yake kwa sababu bado ni changa. Lakini falamma athqala, wakati inapokuwa nzito sasa tumboni, yani sasa kiumbe keshakamilika kule juu, keshakuwa mtu mzima yumo tumboni, shekhe acheza mpira, maana naye hucheza mpira, afanya mazoezi kama wewe unavyoona asubuhi na kwenda zako jeshini kule, na wao akishatimia hufanya mazoezi humo humo, mara kanyoosha kidogo hivi, tena wamsikia mama sijui huku kaja huku, anafanya mazoezi na yeye kunja kunja hivi, saa nyingine anapiga washigeri, anapiga nini. Sasa tumboni hapo inakuwa ni shida. Saa nyingine shehe anafanya mazoezi ya shingo, si ndio? Wakuta kichwa ukikiangalia, saa nyingine wakiona sasa kimetokeza huku. Yuko kwenye mazoezi. Hapa sasa athqala. Hapa ngoma ishakuwa nzito hapa bwana, da'wa Allah, wanamuomba Allah wote wale mke na mume, rabbahuma, mola wao, wanampa ahadi, fa in ataitana saliha, iwapo ya Rabbi utatupa mtoto ambaye saliha, aliyekuwa yuko vizuri, maumbile yake yamekamilika, hakuna tatizo, lanakunanna minashakirina, basi tutakuwa sisi ni wenye kukushukuru. Huwa alladhi awjadakum, yeye ndiye ambaye amekuleteni ayuha rijali, nyinyi watu wanaume, wanisa na wanawake, nyote mmeletwa min nafsin wahida, kupitia nafsi moja, hiya Adam alayhi salam, ni Adamu alayhi salam. Wa khalaqa min Adama, akaumba kutoka kwa Adamu alayhi salam zaujatahu, akamuumbia mkewe Hawa, mama Hawa. Khalaqaha min dhal'ihi, amemuumba Hawa min dhal'ihi, kutoka kwenye ubavu wake Adamu. Lengo nini? Liyanisa ilaiha, apate kiliwazo, kuliwazika kwa huyo mama. Wayatmainna biha, na apate utulivu kwa huyo mama. Falamma jamaa zaujun, basi wakati alipojamii mume zaujatahu, kumjamii mkewe, hamalat hamla, anabeba ujauzito hafifa, mwepesi pale mwanzo, la tashuru bihi, hata hahisi kabisa kama kabeba.
Liannahu, kwa nini? Kwa sababu kana fi bidayatihi, inakuwa iko katika mwanzo mwanzo ile mimba, mwanzo mwake inakuwa ni nutfa. Wastamarrat ala hamliha, na anaendelea kwenye mimba yake kubeba. Hadha hii tamdhi, ikikuwa fi hawaijiha, katika haja zake. La tajidu tamdhi, yani yeye mwenyewe mama analea hali ya kuwa tamdhi, anakwenda fi hawaijiha, katika kufanya kazi zake, shida zake. La tajidu thaqlan, hahisi uzito wowote kwa sababu pale bado ni ndogo. Lakini falamma athqala bihi, ilipokuwa nzito ile mimba sasa, hina kabura, pale alipokuwa yule mtoto, kabura fi batniha, alipokuwa mle tumboni, daa zaujani, wakaomba wale mke na mume, rabbahuma, wamuomba mola wao, qailina, hali ya wenye kusema hivi, la in a'taitana ya rabbana, iwapo utatupa sisi ewe mola wetu, waladan salihul khilqa, mtoto ambaye salihul khilqa, mwenye maumbile yenye sawa kabisa, tamaha, ambayo yametimia, linakunanna minashakirina linamika, tutakuwa sisi wenye kukushukuru neema zako hizo. Tupo jamani eh? Haya, falamma atahuma saliha, sasa wakati walipopewa mtoto mwema mzuri kabisa, maumbile sawa, hana kasoro, jaala lahu, wanamtafutia yeye shuraka washirika, fima atahuma, katika kile walichopewa na Mola wao. Fataala Allah, ametukuka Allah, amma yushrikuna, na yale wanamshirikisha nayo. Falamma atahuma, wakati walipopewa saliha, huyo mtoto aliyetimia maumbile yake, jaala, wanamfanyia wawili hao, lahu, kumfanyia mtoto huyo au kumfanyia Allah, shurakaa, wanamfanyia na washirika wengine, fima, kwenye kile kile ambacho atahuma, walichopewa. Fataala Allahu amma yushrikuna, ametukuka Allah na kile wanachomshirikisha nacho. Falamma atahuma saliha, wakati walipopewa mtoto aliyetimia vizuri, jaala lahu, wanamfanyia yeye shuraka, washirika. Utakuta sasa akizaliwa huyu kapigwa sijui mvuje wa kiuno, huyu sasa kishapachikwa sijui hirizi wapi, kule tumboni hakufungwa hirizi. Tupo, hakufungwa mvuje, hakufungwa kitambaa cheusi, hakufungwa kidude gani, na shetani alikuwa yupo, lakini sasa kishakuja dunia ndio kwenye shetani eh? Sasa anaanza kufanyiwa nini? Washirika. Hili neno jaala shuraka ni amu, wako wa aina nyingi eh? Washirika, ingawa hapa haikukusudiwa masuala ya hirizi, lakini yaingia nayo ni tabi, mafuhumu tabi, lakini mafuhumu asala, yaani ni kufanyiwa waungu wengine, kwamba mtu anaanza mtoto wake, na sababu nuzuli hasa ya hizi aya zimekuja aina nyingi, nyingine si sahihi, sawa, ni katika Israiliyati, lakini ni uzuri kuisoma na kujua. Kuna hadithi zimekuja ruya ambazo si sahihi, zina ila. Hadathana, inasema kala Imamu Ahmadi fi musnadihi. Kuna hadithi katika musnad ya Imamu Ahmadi nasema hadathana Abdus Samad, ametuhadithia bwana Abdus Samad, thana Umar bin Ibrahima, kisha ametusaidia bwana, ametuhadithia Umar bin Ibrahima, thana Qatada an al-Hasani an Samura an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala, kwa mtume kasema, lamma waladat Hawa, wakati alipozaa mama Hawa. Ina maana wengine wanachukua hizi riwaya hizi wanakipeleka kisa hichi kwa yule Adamu na Hawa. Tupo, wanasema wakati alipojifungua mama Hawa, tawafa biha Ibilisu, alijiwa na Ibilisi wakati kishajifungua, akaja Ibilisi. Wakana la yaishu laha waladun, na mama Hawa mwanzo alipewa mtihani, watoto wake walikuwa hawaishi. Alishajifungua kama mimba mbili, ya kwanza mtoto kafa, kajifungua, inasemekana akamwita Abdullah, mja wa Allah kafa. Kajifungua mwingine akamwita Ubaidullah, akani anamfanya anamnasibisha na Allah, kafa. Alipojifungua watatu sasa akamjia Ibilisi, Tunaelewana? Alipomjia Ibilisi, wakana la yaishu laha walad, na ilikuwa watoto hawaishi kwake. Fakala, Ibilisi akamwambia mama Hawa, samihi Abdul Harithi fa innahu yaishu, hebu huyu mwite Abdul Harith, mwite mja wa Harith. Na Harith ni nani? Ni yeye katika majina Ibilisi anaitwa Harith. Sasa msiniulize kama wengine mwaitwa Harithi, hayo maswali siyataki, kwa sababu mimi kwanza nina kaida nimejiwekea yangu mwenyewe, na kuna watu wanijua wengine hiyo tabia. Mie mtu akiniuliza nataka nipige ustazi, yeye jina fulani maana yake, mimi sikwambii, na nikikwambia na kutafutia tafsiri na kuotea jaani na kupa, sio kabisa, kwa sababu sipendi hiyo tabia. Kwa upande wangu mie naona sioni sababu hiyo. Kwa we una majina ya kwenu yako mazuri, lazima ukatafute vitabuni eti linka Kiarabu Arabu au linka hata kusomeka someki ndio upe watoto wako. Mie huwa sikwambii hii maana yake nini, sisemi bwana. Na huyo aliokuwa namuheshimu siwezi kwambia sikwambii, basi namuokotea nampa tafsiri sio tena hiyo tafsiri nampa mbaya makusu, ataliacha mwenyewe hata kama lina maana nzuri. Sasa na hapa nsijombua maana yake shekhe, mie naitwa hivi inakuwaje? Tuko pamoja eh? Harith katika majina kwa mujibu wa riwaya zilizokuja, Harith ilikuwa katika majina ya Ibilisi, Ibilisi akaitwa Harith. Kwa hiyo akamwambia mama Hawa, na kuna riwaya nyingi zimekuja. Kuna riwaya moja inasema alipobeba ule mtoto wa mwanzo, basi Ibilisi chuki yake ile ile tushaipita huko nyuma eh? Ana mimba, alikwenda akamwambia, wewe umbeba nini humo wewe? Mama Hawa akamwambia mimi sijui. Akaambia humo kama hujabeba mbwa utakuwa umbeba wanyama, na hata kama binadamu mie huyo nitamharibu. Na ikawa ndo akizaa ndo vile puhu, si ndio? Kwa hiyo akawa anajua ina maana anayemfanyia ukorofi ni nani? Ni Ibilisi tu. Kabeba nyingine ndio hivyo hivyo. Umbeba nini humo? Sijui mie. Aambia huyo kama si mbwa atakuwa punda, kama si punda atakuwa nani, atakuwa hivi, atakuwa hivi, na mie simuachi huyo, dambiginya humo humo. Anazaliwa mzima pu kafa. Wa kwanza, wa pili, shehe unasemaje? Mtihani eh? Kwa hiyo sasa kazaa watatu. Wa kwanza kamzaa Abdullah, mja wa Allah. Huyo Allah mwenyewe kamuacha mja wake, kapotea. Ubaidillah kapotea. Sasa anaambiwa huyu kitaka aishi mwite Abdul Harith, manake mja wa nani? Mja wa Harith, yani mja wake Ibilisi kwa ufupi. Tunaelewana eh? Ukimwita hivyo mimi huyu namuachia, hukumwita hivyo nabiginya na huyu na huyu unazika. Basi inasemekana yule mama fasamahu Abdul Harith, akamwita Abdul Harith, faasha, akaishi, akahakufa. Tupo eh? Ndio sababu ikashuka hivyo. Tupo manake pale kipindi tokea ana ujauzito, Ibilisi kama pale nilivyosema alikuwa anamwendea, anaanza kumpa nini? Kuwapa vitisho, huyo bwana huyo nitamfanya hivi, huyo atazaliwa mbwa naye, huyo si nitamfanya hivi, nitamfanya. Kwa hiyo wanakuwa hofu, basi wanaogopa hawana mumewe, wanamuomba Mwenyezi Mungu. Tunaelewana eh? Keshazaliwa jaala lahu shuraka, wanamfanyia nini mshirika? Hadi wanamuita Abdul Harith. Sasa sio kama nafahamika. Kwa mujibu wa riwaya hii, ina maana maelezo yanahusu nani? Adam na nani? Na Hawa. Nifahamike, hizi riwaya zinazozungumzia kwamba yamhusu Adam na Hawa ni riwaya ambazo Israiliyati hazina usahihi. Tulifahamu hilo kwanza eh? Kwa sababu kwanza ni kitu ambacho mustahili an yakuna Adam kad ashraka eh? Amshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, eti amwite Abdul Harithi, kwa sababu sasa wa kwanza kafa, wa pili kafa, akubali kumwita mtoto eti mja wa Ibilisi. Ni sasa na kusema mja wa Ibilisi badala kamwita mja wa Allah, sawa eh? Ile Ubaidillah tasghiri tuiteje, kimja cha Allah. Sasa vyote Allah kashindwa kulinda mja wake, amwite Abdu Ibilisi ili aweze kuishi na Ibilisi. Maana umemwita kwa jina hilo kaishi. Na wazee wetu haya wanafanya lakini wao kidogo agesti kidogo na hivyo. Wao wanatoa majina ya ajabu ajabu tu hapo. Akizaa mtu wa kwanza hapati, wa pili hapati, wa tatu hapati, kesha zikasika sana, we huyo aidha atamwita Riziki hata kama mwanamme, Au vipi? Amwita Riziki, samahanini kama mmo Riziki vile vile. Au atamwita Bakia ili abakie, hata kama mwanamme basi abakia kweli ati. Si ndio imani zishajengeka hivyo, Allah anawapeleka kule kule anakuamini. Tunaelewana eh? Ilikuwa watu wanafanya hivyo. Au pengine kishapata tabu sana, basi amwita Shida kama mwanamke, kwa sababu alimbeba akampatia matatizo sana, basi akitoka shida na inakuwa shida kweli. Au Mashaka, samahanini, wakiita na wengine mpaka kesho. Sasa majina kama hayo jamani ndio tumekatazwa eh? Lakini sio tena twende tukatafute majina ya kuokota huko tupeleke watoto wetu, hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam na salafu na salih, yani masahaba wetu wote walikuwa hawana tabia kuokota majina. Walikuwa wanazaa watu waliomo kwenye familia zao. Sie watoto wetu leo hawana somo. Wazee zamani walikuwa watoto wote, sisi tumezaliwa sote tuna masomo. Ukileta shida kidogo tu basi aitwa somo, aitwa njoo ushike shikio, si ndio? Akija somo yako akikushika shikio shekhe, basi kweli wasikia kweli wa. Sasa leo mtoto hana somo, mwambie bwana akifanya tatizo mtalete somo yake amshike shikio, wampatia wapi wewe? Watoto walikuwa na somo zao. Mtume kwa mfano sallallahu alaihi wasallam anaitwa Muhammad bin Abdi la, baba yake aitwa Abdallah, na yeye mtume anaye mtoto alimzaa akamwita nani? Abdallah. Maana yake kamzaa baba yake. Usije ukashangaa mie na wewe tuna watoto watano hajamzaa baba yake wala mama yake. Msiniangalie, niangalieni tu hivyo hivyo. Mimi sina kawaida ya kukupepeeni pepeeni. Mimi sina kawaida ya kupepea. Na pepea nikikupata na kupiga nyundo. Yawezekana una watoto, kushapata watoto kama ni wawili, kama wanne, kama watano, hajamzaa mzee wake. Na wala si kwamba wazee wake wana majina yao kina shida na tabu na nani. Wana majina makawaida tu. Aokota huko. Sasa mtume kamzaa baba yake Abdullah. Na lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume anaye mtoto wa Fatima, Fatima bibi yake mtume sallallahu alaihi wasallam akamzaa. Qasim ni babu yake ni Ibrahim, anaye babu yake mkuu Nabii Ibrahim alayhi salam. Tupo jamani? Sahaba aitwa Anas bin Malik, si ndio? Baba yake ni Malik, si ndio? Kazaa mtoto naye kamzaa akamwita Maliki bin Anas, ndio huyo Imam Maliki wenyewe. Kamzaa baba yake yule. Haya, na nyie na mie sijui vipi. Mie simo, mie wazee wangu wote ninawazaa bwana. Tena nazaa mpaka kaka zangu mie, mpaka dada zangu nazaa. Nafanya kwa zamu tu. Mara hii nachukua mie, mara nyingine namwambia mke wangu toa kwenu huko, lakini mambo kama kuna jina pakacha sijui nini, hilo hatutaki. Hilo hatutaki kabisa. Kwa hiyo kisa cha kwanza ni hicho kwamba eti aya hizi zimemkusudia Adamu na Hawa kwamba walipobeba ujauzito mara ya kwanza, Ibilisi akaenda akafanya vitisho vyake kabla hajazaliwa, wakawa wanaogopa kwa sababu anambia mimi nitafanya, wakawa wanamweleka Mola ili ile mimba ifanyeje? Ilindwe. Ikilindwa, Allah anailinda, inazaliwa, ikizaliwa mtoto kafa. Anabeba nyingine, mtoto anaomba alindwe, analinda, akizaliwa kafa. Watatu, Ibilisi kaambia sasa huyu naye nambiginya, au mwiteni mja wa Harith. Sijui mambo yenu, sijui Abdullah, sijui Ubaidillah, sijui Abdul Maliki, sijui Abdunani, sijui Abdul Harith mwiteni. Kimwita hiyo ataishi, manake mimi sina kokoro naye nitamwachia. Kama amtaka, hamumtaki iteni hiyo majina yenu. Basi wakakubali, ndio maana ikaja aya wakagombwa Nasema falamma atahuma saliha, yani walipopewa hao Adam na Hawa mtoto ambaye maumbile yako vizuri tu, hakuzaliwa punda wala nyoka wala nani, jaala lahu shuraka, wakamjalia mshirika, ndio huyo Harithi, akawa naye akaitwa naye mja wake yeye, ndio ushirika wenyewe huo. Fima atahuma, katika kile ambacho wamepewa. Fataala Allahu amma yushrikuna, ametukuka Allah na yale wanaomshirikisha nayo. Hizi hadithi jamani zipo, zimekuja kwa riwaya nyingi sana, lakini si sahihi. Tupo Sasa sahihi ni ipi?
Sahihi ni kwamba hii kesi haimuhusu Nabii Adam alayhi salam. Sahihi ipo hadithi inasema, hadathana Muhammad bin Abd al-A'la thana Muhammad bin Thawr an Ma'mar qala, kasema qala al-Hasan, amesema Hasan, bila shaka Hasan al-Basri anasema uniya biha, imekusudiwa kwa aya hii dhurriyata Adam, ni watoto wa Adam, kwa maana hata mie na wewe sio Adamu. Dhurriyata Adam, wamekusudiwa watoto wa Adamu. Wa man ashraka minhum ba'dahu, na wale waliokuja kumshirikisha Allah baada ya Adam kuondoka. Tunaelewana? Wa hadathana, vile vile akahadithia Bishri thana Yazidi thana Saidi an Qatada qala, naye kasema kana al-Hasan yaqulu, alikuwa Hasan al-Basri akisema hivi, humul yahudu wan nasara, waliozungumzwa hapa ambao wakipata mtoto wanamfanyia washirika, asema hapa hawa ni Mayahudi na Manasara. Razakahumullahu auladan, anawaruzuku Allah watoto, fahawadu, halafu wanawatia kwenye Uyahudi, wanasaru, na wanawatia kwenye unasara, ndio jaala shuraka. Wa hadhihi asanidun sahiha, hizi ndiyo sanadi sahihi anil Hasani rahimahullah, kutoka kwa Hasan al-Basri Allah amrehemu. Hiyo ndiyo tafsiri iliyokuwa nani sahihi jamani, eh? Tupo. Aha, anasema falamma atahuma falamma stajaba Allah, wakati alipowaitikia Allah dua yao, duauhuma, alipowaitikia dua yao, maombi yao, wa atahuma waladan saliha, na akawapa mtoto ambaye yuko vizuri, kama da'wa, kama walivyoomba, sayara lillahi shuraka, wanamfanyia Allah washirika, fima wahabahuma, katika kile walichopewa, faabada waladahuma, sasa wanawafanya wale watoto wao, faabada yani wanawanasibisha, abada ile abdu wani wanawanasibisha kuwaita waja waladahuma, watoto wao, lighairihi, kwa asiyekuwa yeye, ndio wanaita Abdul Harithi baada ya kuita Abdullah au Ubaidillah, wanaita Abdul Harithi. Wasamayahu Abdul Harithi, na wanamuita, wanampa jina muita Abdul Harith, yani mja wa yule Harithi ambaye ni shetani. Fataala Allah, ametukuka Allah, wanazzaha watanazzaha, na ametakasika, an kulli sharikin, na kila mshirika hana. Fahuwa almunfaridu birububiyya, yeye Allah amepwekeka katika uumbaji, wal uluhiyya, na hata katika kuabudiwa. Ayushirikuna, hivi wanamshirikisha maana vitu ambavyo la yakhluqu shay'a, havijaumba chochote, wa hum yukhlaquna, na yenyewe vimeumbwa. Ayushrikuna, hivi wanamshirikisha ma kwa vitu ambavyo la yakhluqu shay'a, havijaumba chochote, wa hum, bali wenyewe hao yukhlaquna, wameumbwa. Wala yastati'una lahum nasra, wala hawana uwezo wenyewe wa kujisaidia, wa kujitetea. Wala anfusahum yansuruna, wala nafsi zao kujitetea hawawezi. Wala yastati'una lahum, wala hawana uwezo kwa hao wanaoabudu, nasra, kunusuriwa, kusaidiwa na hao, hawana uwezo wa kuwanusuru waabudiwa wao. Wala anfusahum, hata wenyewe hao waungu wenyewe, yansuruna, kujitetea pia hawawezi. Kuna kisa kimoja kilitokea, ndio sababu ya hii aya. Muadhi bin Jabal na Muadhi bin Amru bin Jamuhi. Hawa vijana wakati Mtume sallama alipokwenda Madina walisilimu hao. Katika waliosilimu na wakasilimu walikuwa ni vijana wabichi sana, Muadhi bin Jabal na Muadhi bin Amru bin al-Jamuhi. Na huyu Muadhi bin Amru bin al-Jamuhi, huyu Amru bin al-Jamuhi, Amru mzee Amru bin al-Jamuhi alikuwa ni katika wakubwa wakubwa wa kikafiri pale Madina. Tunafahamiana eh? Na ilikuwa kipindi hicho kawaida kila kabila lile lile utukufu basi wanakuwa na mungu wao wa sanamu lao.
Kwa hiyo Amr bin Jamuhi ambaye ni baba wa Muadhi bin Amr alikuwa na salamu lake kubwa kalihifadhi pahala, mwenyewe anakwenda akiabudia. Tunafahamiana? Sasa Muadhi bin Jabali na wajina wake Muadhi bin Amr washasilimu, wakawashirikiana kwenda wakilifanyia vituko lile sanamu usiku usiku. Usiku wanakwenda wanalipaka vinyesi usiku. Mzee asubuhi akiamka aenda kuabudu, akuta sanamu lake la nuka nuka hivi, lafanya nini, analikosha. Shalikosha, analitia mafuta mazuri, anatia mafuta mazuri. Usiku vijana kama kawaida wanatenda paka vinyesi, paka vinyesi, yani ikawa kawaida mpaka yule Amr bin Jamuhi akasema, sasa huyu Mungu kila siku mimi nikimkosha asubuhi nikija kashatiwa tena vinyesi na mpaka mafuta na mkosha anapakwa tena, inakuwaje? Akachukua upanga mkali akamkabidhi yule sanamu, akamwambia bwana, huu upanga, wakija wanaokuchafua pambana nao, we si Mungu. Tuko pamoja? Jamaa siku ndio wamefanya vituko zaidi. Wakachukua mbwa aliyekufa, maiti wa mbwa, wakamchukua wakamfunga kamba, wakamfunga naye yule sanamu paka vinyesi, alafu kafungwa na mbwa aliyekusha kufa kaoza. Alipokwenda bwana Amru anakuta yuko hivyo kachafuliwa na maiti wa mbwa yuko pale kafungwa naye. Alikasirika sana, akamwambia, ama kweli alijua kwamba sisi tu tumepotea. Wewe unakuja kuchafuliwa mpaka upanga nimekuwekea huu, unashindwa kujisaidia, halafu mimi wanisaidiaje wewe? Ndio ikashuka hii aya kwamba la yastati'una lahum nasra, hawana uwezo wa kuwanusuru hao waabudiao, hawa wanaoabudu wanaoabudiwa hawana uwezo wa kuwanusuru wenye kuwaabudu. Lakini si hivyo tu, hata anfusahum, hata wao wenyewe basi yansuruna, hawezi kujitetea. Ndio anakuja mtu anawapaka vinyesi, eti Mungu gani huyo? Halafu wewe unasema ndio Mungu, unaamini hapo, waomba hapo, wanyenyekea hapo. Basi yule Amru bin Jamuhi siku hiyo akaachana na kwa akajua akapotea, na akaimba shairi, akasilimu, akaimba shairi. Shairi aliloimba akasema hivi: tallahi law kunta ilahan mustadanu, tallahi law kunta ilahan mustadanu lam taku wal kalbu jami'an fi qarni. Sema na hapa na Mwenyezi Mungu, ungekuwa we ni Mungu mustadanu ambao unafaa kuwa na dini kufuatwa, lam taku wal kalbu, usingekuwa pamoja na mbwa jamia, mkaa pamoja kama hivyo, fil qarni, yani mmekaa we na mbwa, yani mko hivi na mbwa anuka kiasi kama hicho, msingekuwa hivyo. Kwa hiyo kuanzia leo mimi wewe sio Mungu, naona kaachilia mbali. Thumma aslama, akasilimu tena. Fahasuna islamu, uislamu wake ulikuwa mwema sana, na alishiriki, alikufa shahidi katika vita, nimeisahau ile vita, akafa shahidi. Ndio Allah hapa anasema ayushirikuna ma la yakhluq, hivi wanamshirikisha Allah na vitu ambavyo havijaumba vyovyote, shai havijaumba chochote. Wa hum yukhlaquna, vyenyewe vimeumbwa. Wala yastati'una lahum, wala hawana uwezo lahum, kwa hao wanaoabudu, nasra, kunusuriwa na waungu wao, hawana uwezo wa kuwanusuru. Wala anfusahum, hata wao wenyewe hao waungu, yansuruna, kujitetea na hawawezi. Ayajaluna hadhihi lasnama wa ghairiha, hivi wanayafanya masanamu haya na mengineo shurakaa lillah, kwamba ni washirika wa Allah, fil ibada, katika kuabudu. Wa hum ya'lamuna, hali wenyewe wanajua, annaha, kwa masanamu hayo, la takhluqu shay'a, hayana uwezo wa kuumba chochote. Fatastahiqu alibada, yakastahiki kuabudiwa, maana yake kuabudu lazima yakaumba. Bal hiya makhluqa, bali vyenyewe vimeumbwa. Tena baya zaidi wamevitengeneza wao wenyewe, alafu wanaabudu, si vichekesho? Fakaifa yaj'alunaha shuraka lillah, tena vipi hao wawafanye kuwa ni washirika wa Allah? Wala taqdiru hadhihi alma'budati, wala havina uwezo hivi viabudiwavyo, nasru abidiha, kuwanusuru wale wanaowaabudu.
Wala takdiru nasru anfusiha, wala havina uwezo wa kujinusuru vyenyewe. Fakaifa yaabuduna, sasa wanaabudiaje vitu kama hivyo? Tena baya zaidi, wa in tad'uuhum ila alhuda, hata mukiwaona mukiwaita, tad'uuhum, muwaite, ila alhuda, kwenye jambo la uongofu, la yattabi'ukum, hawakufuateni hao. Sawaun, ni sawa kwa maana hiyo, alaikum, juu yenu, ad'autumuhu, mukiwaita, am antum samituna, au mukinyamaza, ni sawa tu. Wa in tad'uuhum ila alhuda, na hata mukiwaita hao na mukawaomba katika jambo la uongofu, la yattabi'ukum, hawakufuateni. Maanake toka siku mmewaeka wako hapo hapo, hawatukusiki hao. Sawaun, kwa maana kwa jambo ambalo waomba, jambo ambalo ukiliomba halikusiki halikufuati, basi ni sawa tu, alaikum, kwenu, ad'autumuhum, yani kuyaita na kuyaomba, au antum samituna, au mkinyamaza msiyaombe, basi ni sawa tu. Wa in tad'u ayuha almushrikuna, hata mkiwaita na kuwaomba enyi makafiri, hadhi lasnama, haya masanamu allati tattakhidhunaha aliha, ambayo nyinyi mmeyafanya kuwa ni waabudiwa, min dunillahi, kinyume cha Allah, ila alhuda, muwaite katika jambo la kukuongozeni, la yujibukum, hawakujibuni, ila ma tad'umu, ila ma da'awtumuhum, katika lile ambalo mumewaita ile kwa jambo hilo, wala yattabi'ukum, wala hawakufuateni. Fasawaun indaha, kwa hiyo ni mamoja tu kwenye masanamu hayo, duaakum laha, kuyaita kuyaomba, wasukutakum anha, na kuyanyamazia kimya sawa. Kwa nini? Liannaha mujarradi jamadat, kwa sababu hiyo ni jamadati, ni vitu tu vilivyokuwa havina roho, viko tu. La taaqilu, havina akili, havielewi, wala tasma, wala havisikii, wala tantiku, wala havisemi. Afadhali ya nyie mnaoabudu mwasema, mwaongea, mwatembea, mwasikia. La kushangaza mwenda abudu visivyoweza kufanya hayo. Innal ladhina, hakika yale ambayo au wale ambao taduuna, mnaowaomba, min duni la, kinyume cha Allah, ibadun amthalukum, ni waja kama nyie, bali nyie ni bora zaidi, maana nyie mwasikia, wao hawasikii. Innal ladhina tad'una, hakika wale mnaowaomba na kuwaabudu, min duni llahi, kinyume cha Allah, amthalukum, ni mfano wenu nyinyi, ibadan amthalukum, ni waja kama nyinyi. Fad'uuhum, haya waombeni basi, waiteni, falyastajibu lakum, wakuitikieni, in kuntum sadiqina, ikiwa mnachokisema ni kweli kwamba waungu wanasaidia, waiteni ili wakuitikieni. Innal ladhina tad'una, hakika wale mnaowaomba na kuwaabudu, min dunillahi, kinyume cha Allah, ibadun, ni waja, amthalukum, mfano wenu nyinyi. Fad'uuhum, haya waombeni basi, falyastajibu lakum, ili wakujibuni, in kuntum sadiqina, ikiwa mnasema kweli. Alahum arjulu, kwani wana miguu wao, yamshuna biha, wanatembea au wanatembelea miguu hiyo? Am lahum aidi, au wana mikono, yabtishuna, ya kushikia, biha, mikono hiyo. Am lahum ayunu, au wana macho, yubsiruna biha, ya wanaonea macho hayo. Am lahum adhanun, au wana masikio, yasmauna biha, wanasikia kwa hayo. Kulidu, waambie sasa, duu shurakaakum, waombeni hao waungu wenu wanifanyie mimi, thumma kiduni, kisha wanifanyie vituko mimi, fala tundhiruni, tena wasinisubiri, wasinipe muda wa kusubiri, si waungu eh. Basi waambie hao waombeni waungu wenu ili wanidhuru mimi, si waungu wao. Tena waambieni wasinipe muda, wanidhuru tu, wasini huruma kabisa. Alahum arjulu, si wana miguu wao eh? Yamshuna biha, je, yanatembea miguu hiyo? Maana wanatengeneza sanamu ya kiumbe, aidha wanatengeneza sanamu zao kama za kibinadamu, wanamtia miguu, macho, masikio, mikono. Sasa waambia si wanayo miguu? Je, miguu hiyo wanatembea kwa miguu hiyo au wamekaa tu? Au watatengeneza sanamu kwa sura ya mnyama, lakini atakuwa na miguu na nini na masikio na kila kitu. Allah anawauliza alahum arjulu, kwani si wanayo miguu hao? Yamshuna biha, je, wanatembea kwa miguu hiyo au hapo tu? Alahum aidi, si wana mikono wamewatia?
Yabtishuna biha, je wananyoosha mikono hiyo kukunjua na kupokea na nini? Am lahum ayunu, au wana masikio hao, yubsiruna biha, ya kusikilia macho, ayunu wanayo macho, yubsiruna biha, ya kuonea, wanaona hao. Am lahum adhanun, au wana masikio, yasmauna biha, ya kusikilizia. Kuli, waambie, du'u shurakaakum, waiteni na waombeni hao wa ushirika wenu, waungu wenu. Thumma kiduni, kisha nifanyieni mimi vituko. Fala tumdhiruni, musinisubirie muda hata mdogo. Kama waweza kuua waniue, kama waweza kunizaga wanilaze. Sio waweza kusema hivyo wewe kwambia washirikina? Waweza? Thubutu. Mwambie tu mnaabudu, mnaomba omba, si msanamu tu hiyo, mishetani tu hiyo, si ndio? Waambieni wanzuru mie. Wewe kesho huamki. Kuna rafiki yangu mmoja anihadithia Pemba huko, sijui mtaa gani, siutaje maana pengine wenyewe wapo mtaa huo. Kulikuwa na ustazi kaenda kusoma nje, aliporudi mkali, piga mada za kishirikina, piga mada za kishirikina msikitini. We ile kasimama bwana, kazuiwa pale pale mdomo, kaganda hivi. Wafanyaje? Wamemgandisha mdomo pale pale, kakoma na siku hiyo. Innal ladhina ta'budunahum, hakika hao mnaoabudu, ayuha almushrikuna, nyie makafiri, min duni llah, kinyume cha Allah, hum makhluquna lillah, hao wameumbwa ni viumbe wa Allah, mamlukuna la, tena wamemilikiwa na Allah. Fahum amthalukum, ni kama nyinyi tu, fi dhalika, katika hilo. Ma annakum, pamoja na kwamba nyinyi ni afdhalu hala, nyinyi pia mna hali nzuri zaidi kuliko wao. Kwa nini? Liannakum ahya'u, kwa sababu nyinyi mko hai, mna uhai. Tantikuna, mnaongea nyinyi, watamshuna, mnatembea, watasmauna, mnasikia, watubsiruna, mnaona. Lakini wa asnamakum, hayo masanamu yenu, laisat kadhalika, hayako hivyo, hayaoni, hayasikii, hayatembei, hayashiki. Basi fad'uuhum, yaombeni hayo, waliyaruddu alaikum, wakujibuni jawaba, jawabu lao, in kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi ni wa kweli, fima tad'unahu lahum, katika yale ambayo mnadai kwao. Ahaulai asnam, hivi haya masanamu alladhina attakhadtumuhum aliha, nyie mmeyafanya kuwa ni waungu wa kuabudiwa. Arjulun, wana miguu hawa, yamshuna, je watembelea biha hayo miguu yayo? Fayasauna, wakaweza kutembea, fi hawaiji, kwenda kukutafutiani shida zenu mnazowaomba. Am lahum aidin, au wana mikono, yadfauna biha, wanaweza kukukingeni kwa mikono hayo, ankum, nyinyi, bikuwa, kwa kutumia nguvu zao. Am lahum ayunun, au wana macho, yubsiruna biha, ya kuonea, ma ghaba, kuona kile ambacho hakipo, ankum, kwenu. Fayukhbirunakum, ili wakuelezeni, jamani kuna moja mbili tatu. Am lahum adhanu yasmauna biha, au wana masikio ya kusikilizia hao, ma khafiya, kusikiliza kile kilichojificha, ankum, kwenu. Fayusiluna ilmuhu, wakakufikishieni ujuzi wa jambo hilo, lakum, kwenu. Fa in kanati muattala, ikiwa maungu wenu muattala, hawana hayo yote, min dhalika, katika hayo kullahu, yote hawana, fa kaifa taabudunaha, mtawaabuduje? Rajaa jalbu nafi, tena mkiwa mwataraji kuletewa manufaa, au daf'i dharri, au kuepushwa na dhatizo. Watakuepusheni vipi na wakati hawatembei, hawasemi, hawafanyi lolote? Qul ayuha rasul, waambie we mtume, lihaulai almushrikina, makafiri, ud'u, waombeni, waiteni, man sawaitumuhum billah, wale mliowaeka sawa sawa na Allah. Thumma ikhtalu lidhurri, kisha fanyeni mbinu za kunidhuru mimi. Wala tamhiluni, wala msinipururie muda, msinisubirie muda hata mdogo. Naam. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi tulizosoma, Kwanza kabisa fil ayati, katika aya hizi, bayanu jahalu man yaksudu nabii, zinaweka wazi jahalu, ujinga, man ya wale ambao yaksudu nabii sallam, ambao anawafuata mtume sallam, wayaduuhu, na kuwalingania wale anaofuata mtume kuwalingania kwamba wana ujinga wa hali ya juu, lihusuli naf'i, kwamba wao kwa fikra zao wanahisi kutapatikana manufaa au dafu dhurri, au wataweza kukingwa na madhara kwa kile wanachokiabudu. Huu ni katika ujinga. Lianna nafa, kwa sababu manufaa, inama, si vinginevyo, yahsul, hupatikana, min kibali ma, kwa upande wa mambo yale ambayo arsala bihi, ambayo ametumwa nayo mtume, min albishara, katika bishara mbalimbali, wanadhara, na katika maonyo mbalimbali. Pili, jaala Allahu minnatahu biminnatihi, amejalia Allah kwa neema zake, min nau'i rajuli, amejalia miongoni mwa aina za mwanamme, zaujahu, amemjalia kuwa ni mkewe, aina yake yeye. Min nau'i rajuli zaujahu, amemfanya kuwa ni aina ya yule yule mwanamme, amemfanya mkewe kuwa ni aina ya yule yule, yani binadamu kwa binadamu, eh? Hakumleta mwanadamu akamletea mkewe akawa ng'ombe. Ingawa leo wafanya watu, mwanamme achukua ng'ombe afanya mkewe, mbuzi, kuku, papai, sijui nini, sawa, kila mmoja achukua afanya vya kwake, wengine sabuni, ndio eh? Sasa Allah katika neema zake amemjalia mwanamme kumpa mke aliyekuwa wa aina yake yeye, yaani ambao waendana kijinsia, kwamba ni wanadamu. Min naurati zawja. Lengo nini? Liyualifuha, ili amzoee, wala yajafu qurbaha, ili asijekimbia kuwa karibu naye. Maana shekhe, kwa mfano, mpewa ng'ombe ndio mkeo, wamsogelea kweli? Utamkaribia, takaa naye mbali shekhe, maana kuna wakati akichaga usogei, na hata kama hajachaga huwezi kuwa naye karibu time zote. Hebu kuna sheo una hagi ng'ombe, au sio? Vichekesho. Au mpewa nyoka ndo mkeo, si mtihani? Kwa hiyo kapewa mwanadamu mwenziwe ili amzoee, wazoeane, na asiwe kwenye kukimbia kuwa naye karibu. Wayanasu biha, na pia apate kujiliwaza kwa mwanamke yule, litatahaqqaqa alhikma, ili zithibitike zile hikma alilahia za kiungu, fi tanasuli, katika kupata kizazi. Lakini tatu, la yaliku bil afdali al akmali, haikubaliki, haiendani kabisa, bil afdali, kwa kiumbe ambaye ni mbora, al akmali, aliyekamilika, al ashrafi, ambaye ni mtukufu, min al makhlukati, ametukuzwa kutoka viumbe vyote, wa huwa al insan, ambaye ni mwanadamu, an yashtaghila biibada, alafu yeye akajishughulishe kuabudu al akhassa, kitu ambacho duni kabisa, wenda abudu sanamu. Tena pengine umelichonga mwenyewe, wewe ndiyo Mungu uliyelichonga. Baada ya kuwa yeye kuabudu, wenda liabudu wewe. Halisikii, halitembei, halina uhai, wewe una uhai, wasikia, hawezi hata kujitunza, walitunza wewe. We ni bora kuliko yeye, lakini unajidhalilisha. Ndio ile asfala safilin. Haielekei kabisa kuabudia kitu kama hicho, biibadati al-akhas, kitu ambacho ni duni, wal ardha, kilichokuwa dhalili, min alhijara, kutokana na mawe, ndaabudia mawe, wal hushubi, sijui mambao, miti ndio imejengwa imechongwa chongwa visa vinyago watu wanaabudia, wa ghairiha, na mengineyo, min alalihati albatila, miongoni mwa hao waabudi wa batili. Kwa hivyo mwisho Mtume kaambiwa, waambie, waiteni waungu wenu wanifanyie la kunifanyia, Na wasinisubirie kitu. Mie najiamini kwa hilo. Inna waliya Allah, maana nasema kwa sababu hakika waliya, mlinzi wangu mimi ni Allah, atanilinda na hao waovu wenu. Alladhi, ambaye nazzala alkitaba, aliyeteremsha kitabu kwangu, wa huwa, na yeye yatawalla salihina, ndiye mwenye kuwalinda waja wema. Inna waliya Allah, hakika mlinzi wangu mimi atanilinda Allah. Alladhi, ambaye nazzala alkitaba, aliyeteremsha kitabu, wa huwa yatawalla salihina, na yeye ndiye mwenye kuwalinda waja wema. Yani inna nasiri, hakika mnusuruji wangu, wa muini, na msaidizi wangu Allah ni Allah. Alladhi yakhfadhuni, ambaye atanihifadhi mimi, fala arju ghairahu, sitaraji kutafuta mlinzi mwingine zaidi ya huyo. Wala akhafu shay'an, wala siogopi chochote, min asnamikum, hizo sanamu zenu siziogopi. Fahuwa alladhi, yeye ndiye ambaye nazzala alayya alqur'ana, aliyeniteremsha mimi Qur'ani, hudan linnasi, Qur'ani ambayo ni uongofu kwa watu. Wa huwa alladhi, na yeye ndiye ambaye yatawalla salihina, anawasimamia waja wema, min ibadi, katika waja wake, fayahfadhuhum, anawahifadhi, wayansuruhum, na kuwanusuru na mambo mbalimbali. Walladhina tad'una min dunihi, na hao ambao mwawaabudu kinyume cha yeye Allah, la yastati'una nasrakum, hawawezi kukunusuruni nyinyi, wala anfusahum, hata wao wenyewe yansuruna, kujinusuru, kujisaidia hawawezi. Ndio kama wanakwenda wanapakwa vitu vya kupakwa, washindwa hata kujisaidia. Walladhina tad'una min dunihi, na wale mnaowaabudu kinyume cha Allah, la yastati'una nasrakum, hawana uwezo wa kukusaidieni nyinyi, kukunusuruni, wala anfusahum, hata wao wenyewe yansuruna, kujitetea na kujinusuru hawawezi. Mwawaombaje nyinyi hao? Walladhina tad'unahum ayuha almushrikuna, hao mnaowaabudu wenye makafiri, min hadhihi lasnami, katika masanamu, la yakdiruna ala nasrikum, hawana uwezo wa kukunusuruni nyinyi, wala yakdiruna ala nasri anfusahum, wala hawana uwezo wa kujinusuru nafsi zao wenyewe. Fahum ajizuna, wao wanashindwa, hawana uwezo wa hayo. Fakaifa tad'unahum, vipi mnawaabudu min duni llahi, kinyume cha Allah. Wa in tad'uuhum ila alhuda, hata mkiwaita katika uongofu, la yasmau, hawakusikiini hao. Watarahum yandhuruna, utawaona kama wanakuangalia, ilaika wewe, lakini kumbe wala wahum la yubsiruna, wala hawaoni. Maana sanamu inatungwa na macho, na anayeomba kwenda pale mbele, si mtu kuna utaona kama la kuona, alikuoni. Utakuwa na kutizama sema sasa utanikubalia huyu, kumbe ni dude tu limekaa pale. Wa in tad'uuhum ila alhuda, hata mkiwaita kwenye uongofu, la yasma'u, hawakusikiini. Lakini watarahum, utayaona hayo masanamu, yandhuruna, ya kutizama wewe, kumbe wahum la yubsiruna, wala hayaoni kabisa. Wa in tad'u ay tad'u, mukiwaomba ayuha almushrikuna asnama, kwa masanamu yenu, allati ta'budunaha, ambao mnayaabudu, min duni la, kinyume cha Allah, ila listiqama, muwaite kwenye masala ya istiqama ya msimamo, la yasma'u du'aakum, hawasikii maombi yenu na wito wenu huo. Watarahum, na utayaona yao, yuqabiluna, yamekuelekea, biayuni, kwa macho yao, musawwara, yaliyochorwa kwa macho yao, musawwara, yaliyotengenezwa. Wa hiya jamadu, kumbe ni jamadu, ni vitu visivyo na roho, la tubsir, havioni. Fakad kanu, kwa sababu walikuwa wao, yasnauna tamathil, wakitengeneza masanamu, ala hayati bani Adam, kwa sura ya kibinadamu, au hayawanati, au kwa sura ya wanyama. Walaha aidu, na wanawatia mikono, wa arjulu, na miguu, wa ayunu, na macho. Lakinaha jamida, lakini pamoja na kutiwa miguu na mikono, lakini ni jamid. Jamid ni vitu visivyo na roho, havina uhai. La hayata fiha, havina uhai, wala harakata, wala havina movement yoyote. Khudhil afwa, Muhammad, kuwa msamehevu. Waamuru bil urfi, amrisha mema. Wa a'rid anil jahilina, wapuuze wajinga. Khudhil afwa, kuwa msamehevu. Waamuru bil urfi, amrisha mema. Wa a'rid, na puuzilia mbali, anil jahilina, wapuuze wajinga. Aqbil, Ayuha rasul, wakabili ewe mtume, minan nasa, wakabili watu, ma samahta bihi anfusahum, minan nasa, wakabili watu, ma samahta bihi anfusahum, pale ambapo wao wamekubali kusamehewa nafsi zao, wama sahula alaihim, na wale ambayo yamekuwa mepesi kwao, minal amali, katika matendo, wafanye matendo mepesi, wal akhlaqi, na tabia njema. Wala tukallifuhum, usiwalazimishe mambo ambayo la tasmahu bihi, ambayo hayasameheki, bitabaihim, ambayo hayasameheki, yani hayakubaliki kwa maumbile yao. Fa inna dhalika, kwani kufanya hivyo, yunafiruhum, yatawakimbiza wao. Wa amuru bikulli qawlin jamili, waamrishe kila neno jema, waf'al husni wa fi'lin hasani, na vitendo vyema. Waaridh anil jahilina, wapuuze wajinga. Fala tuqabiluhum bijahalihim, usiwapokee kwa ujinga wao, kwamba fanya ujinga na wewe unafanya ujinga, hapana. Famin dhaka, faman adhaka, atakayekuudhi wewe, fala tuudhihi, wewe usimuudhi. Waman haramaka, atakayekunyima, fala tuhrimu, wewe usimnyime. Akbili ayuha rasul, yani wapokee au wakabili ewe mtume, minan nasi, wakabili watu, ma samahta bihi, kwa kuwapa mambo ambayo ya kuwapa msamaha, yani wasamehe, wakubalie, kubalie anfusa nafsi zao, wa ma sahula, na wakubalie kwa yale ambako yatakuwa ni mepesi kwao, alaihim minal amali, katika matendo kwa mepesi mepesi yasiyokuwa na shida, wal akhlaqi, na zile tabia nzuri nzuri. Wala tukallifu, usiwalazimishe, ma la, kufanya vitu ambavyo la tasmahu bihi, ambavyo havikubaliki tabaini, kwenye maumbile yao. Fa inna dhalika, kwani ukiwalazimisha mambo ambayo hayaendani na maumbile yao, yunafiruhum, basi yatawakimbiza katika dini. Wa amuru bikulli qawlin jamili, waamrishe kila kauli njema, wa fi'lin hasan, na kufanya kitendo vyema. Wa aridh anil jahilina, wapuuzilie mbali wajinga. Fala tuqabiluhum, wajinga usikabiliana nao, bijahalihim, kwa ujinga wao, kwa maana akifanya ujinga umemfanyia ujinga, hapana. Faman adhaka fala tuudhi, wewe akikuudhi usimuudhi. Wa man haramaka, atakayekunyima, fala tuharimu, wewe usimnyime. Sawa eh? Si tuweke hapo, tuwekeni hapo. Wallahu a'lam. Ni swali inshallah. Naam.
Asante shekhe. Yaani kwa mujibu wa aya hizo kisa nyuma natuonyesha kama Adam alikuwa akizaa mtoto mmoja mmoja, kutokana na maelezo yako wewe, wa kwanza kafa, wa pili kafa, wa tatu kakosa.
Naam.
Na kuna kauli inayosema kama huyu bwana alikuwa akizaa watoto wawili kwa siku, asubuhi na jioni. Vipi kauli hii?
Ha, kwanza mimi nikatae kidogo. Sawa eh?
Naam.
Sijasema kwamba Adam alikuwa hazai watoto wawili.
Sawa.
Sawa eh? Labda kwa sababu sikuweka wazi kwamba akizaa watoto wawili. Walisema kwamba alizaa wa kwanza na kusudia kwa maana mimba ya kwanza.
Sawa.
Tupo eh? Wakafa. Kwa hiyo wawili wakafa. Sio kwamba mimba ya kwanza maana yake ndiye kazaa mmoja. Hapana. Tupo eh? Hayo hii sijakusudia kwamba ndio walikuwa hazai wawili wawili, hapana. Ndio walikuwa kizaa wawili, tena jike na jike na dume, jike na dume. Wanaita tau amani, mapacha. Nazaa mimba ya kwanza jike na dume, sawa, na ya pili jike na dume, na yule waliozaliwa pamoja wale ndio wanaitwa ndugu eh? Wale wa mimba nyingine wale wanakuwa si ndugu, wafaa kuoana. Yaani wa mimba hii afaa kumwoa mimba yule, na huyu afaa kumwoa yule kule. Ndivyo ilikuwa inakwenda. Kwa ufupi hapa kilichokusudiwa ni kwamba alipobeba ujauzito wa mwanzo, Ibilisi akaenda na vitisho vyake na kuwashughulisha.
Naam.
Umebeba nini humo? Sijui. Basi humo mtakuwa na nyoka humo, humo kutakuwa na punda humo, humo kutakuwa na vijibwa humo, vitakutafuna hivyo.
Na hivyo vikizaliwa mimi navibiginya hivyo. Yani anawatishia amani. Wakizaliwa wanakufa. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ndio hiyo kaambia na huyo kama hamjamwita Abdul Harith, na huyo naye vipi? Simbakishi. Mnataka abakie basi mwite Abdul Harith. Kwa hiyo akaita, lakini tusisahau umesema hichi kisa au hizi riwaya ni Israiliyati, hazina usahihi. Sisi tukabeba hapa tukaondoka hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam tunasimulia kwa sababu Mtume katuambia bali kwani walau aya nifikishieni kutoka kwangu japo aya moja, wahadithu Bani Israili na hadithianeni visa vya Israiliyati fala haraj, hakuna ubaya. Lakini katika Israiliyati ziko za aina, kuna Israiliyati ambazo zimezungumzwa zimehadithiwa, lakini zinasapotiwa na dondoo katika Qur'ani au Sunna, hizo zinafaa kuaminiwa, sawa. Na kuna zile Israiliyati ambazo zimesimuliwa lakini zinapingwa na nususu za Qur'ani na Sunna, hizo hazifai kuzihadithia hata kuziamini. Na kuna nyingine ambazo hazijapingwa na Qur'ani wala Sunna, hizo tunatakiwa tusiziamini wala tusizikatae. Ndio akina hizi. Kwa unatakiwa tu lile ibra upate tu mazingatio basi, lakini sio kaondoka hapo kwenye kuhadisia watu huko, bwana awali kuwa akizaa bwana ibilisi bwana, hizi aya hizi zimeshuka kwa sababu yake yeye. Hii imeshuka si kwa sababu ya Adam na Hawa kwamba wao ndio waliofanya ushirika. Twaambiwa mie na weye watoto wa Adamu kwamba wajawazito wakibeba mimba wake zetu tunakuwa kila mmoja mtume. Subhanallah, Allah, Allah, na yeye mwenyewe kule kwenye leba kule wengine huwazini kule, Allahu akbar, Allahu akbar, ta wakati wa sala bado. Lakini sasa anamuomba Allah vo, akizaliwa sasa che utamkuta wewe kashafanywa mambo kibao ya kishirikina, pengine atakwenda kabidhiwa mzimu ambao jamani, na huyo mwenenu huyo. Naam Sheikh.
Mimi nauliza kwamba naambiwa kwamba mtu wa mwanzo kufa ni katika wale Habili na Kabili, ndio watu wa mwanzo kufa. Na huku kuna kwamba mtu ashakufa, wale wengine walikuja kusomesha.
Sio mtu wa mwanzo kufa ni Habili na Kabili. Tupo eh? Sio mtu wa mwanzo kufa Habili na Kabili. Mtu wa mwanzo kuuana ni Habili na Kabili. Bado eh? Bado hujanielewa vizuri. Huku nyuma walikufa watoto. Walizaa watoto wakafa. Tupo eh?
Na mpaka kwenye yule kunguru ndio akaenda kufanya mipango ya mazishi na nini. Sasa kunguru alipata ule ujuzi wa kuzika au malaika kwa kunguru kumpa mipango ya mazishi.
Sawa.
Sasa huko nyuma kama ashakufa, kwa nini asipate?
Hawa waliokufa hawa hawajui, walikuwa hawajazaliwa ati Habili na Kabili. Sasa watajuaje hawa walizikwaje? Yaani mfano huu baba yao anajua. Nabii Adamu alikuwa anajua kuzika. Wale si kwamba ndio walifundishwa na kunguru kwa sababu ndo Adamu hajui, hapana. Adamu alikuwa anajua kuzika. Wale shekhe walikwenda uwana huko, Adamu hayupo. Tuko pamoja? Yaani tabia yao, yule mmoja alikuwa mchungaji, yule mmoja alikuwa mkulima eh? Tupo huko kwenye machunga yao, jamaa kambiginya mwenzake huko huko. Sasa akaanza kusikitika, mfanyaje huko? Yeye alikuwa hajui kuzika, wakafundishwa na kunguru ambaye alikuwa ni malaika lakini alikuwa sura ya kunguru. Lakini Adam kama Adam alikuwa anajua kuzika na keshazika huko nyuma tayari eh? Ehe, sasa hawa wao walikuwa hawajui kuzikwaje. Sasa mimi kwa mfano Allah yuko mbali, sipo kuna alizaliwa kakaangu huko akafa, alafu nikazaliwa mie, nitakuwa sijui huko alizikwaje, nitasikia tu habari kwamba alikufa lakini kazikwa zikwaje. Sana nitakuja ona kaburi, nitaambua huyu alikuwa alizikwa kaburi la kakako ili hapa, lakini wanazikaje sijui. Kwa hiyo kile kitendo cha wale kufundishwa na kunguru si sababu kwamba inakanusha kwamba Adamu alikuwa hajui vipi kuzika, wala si sababu kwamba ikanusha kwamba ina maana kulikuwa huku mwanzo hakujafanani watoto. Ila kisa chenyewe kama chenyewe, narudia tena, wallahu a'lam. Lakini mzee, ulimaliza swali lako?
Nimemaliza.
Naam Sheikh Said, au shafirisiwa?
Ni kidogo kama nilipisi, lakini kama hivyo. Lakini siku kila pita ile kwa ndo ilikuwa ina.
Inshallah. Naam.
Kuuliza katika haya majina.
Majina.
Majina tunapokuwa tunawaita watoto wetu wanawake wa kike wote kuwayajua majina yao.
Mzee nilishaika
Mimi nishaweka jina hili, jina lako mtoto wangu jina fulani, hilo hatulikali tunalalamika atachukua lake atakalo kura yenyewe hapo
mimi nilikushaika ukuta kwangu huku mzee. Nilishajiwekea hirzi. Nilishaika hirzi kwamba masuala ya majina mimi nisiulizwe.
majina. Nakwambia
Nishakufahamu kwamba we unazaa mwanao, ushaeka jina la we kushamwita jina.
nishaita mwanangu mke wangu karudi nyuma kaita jina jengine, na yeye ndiye mzazi wa watoto,
Utajiri huo. Wewe unakuwa utajiri, si kila mmoja atakuwa na lake, kaita lake ili kuepusha ugomvi. Wewe una lako, naye ana lake. Basi ukija ukiita peke yako ugomvi. Sasa kuepusha ugomvi, basi ana majina mawili, moja la sikukuu linakuwa moja la kuzogea wanaita. Sasa zamani ulikuwa mnatupa majina mawili mawili. Hajanifahamu, hajanisikia eh? Wewe si ulitoa jina lako na pengine mama mtu naye akatoa la kwake, au sio?
lakini ndio linakuja juu sana
Linakuja juu sana.
lake.
Sasa kuja juu sana tena ndo Allah kalirehemu hilo kutoka juu sana. Tutasema kawaida sasa na mtu kuwa na wake wawili, au sio? Mtume sallallahu anasema alikuwa anafanya azamu vizuri, anagawa. Alafu akamuelekea Allah akamwambia, Rabbi, hivi ndio vigawanyo mimi ninavyogawa. Kwa ulionilazimishia mimi basi tayari natekeleza. Usije ukanilaumu kwa yale ambayo mimi siko miliki nayo, mimi una miliki nayo wewe. Yani ya moyo wake, yani kwamba moyo kubezi pahala fulani. Basi na hiyo ndio katika mambo ya moyo, watu moyo wao imebezi kulipenda jina fulani, walifanya maarufu zaidi, wengine wakaliacha, basi hilo lakini itakuwa ndio uzuri, maana itakuwa halichakai hilo. Itakuwa limewekwa sandukuni, atokewa siku moja moja tu. Si tatizo mtu kuwa na majina mawili wakati yasiyo majina mabaya tu. Yasiyo majina mabaya. Wala si ugomvi. Tena kama kuna ugomvi kila mmoja taka lake, basi bora watu waite mawili. Ila tu yasiwe ya mashaka mashaka, huyu akaita tabu, huyu akaita shida.
Sasa shekhe, kupiga kura je, baina ya majina matatu au mawili, kila mmoja antaka lake, antaka lake, ile habari ya kupiga kura ipo ile
Jamani nilisema lakini na mniletea jamani. Majina ya kupiga kura jamani. Hakuna tatizo kupiga kura kwenye jina.
kwa majina
Hakuna. Si kwenye majina tu, hata kwenye kuchagua kiongozi. Maana wengine wanaambia bid'a, si ndio? Kupiga kura hakuna tatizo kwenye lolote lile. Sawa eh? Utakapokuwa tu kuna mambo mawili au zaidi ya mawili, hawataki wataka wajue moja ni lipi, basi njia ni kupiga nini? Kura kujua. Juzi tumepita hapa kama sikosei kwenye adhana eh? Nasema kuhusu adhana, nasema ingekuwa watu wajua adhana zinazopatikana, nasema tungegombana mwisho wake tungefanyaje? Tungepiga kura kumjua nani muadhini. Mtume sallam alipokuwa akisafiri kwenda vitani na safari yake akichukua mkewe mmoja, alikuwa hapiga kura kabla hajachukua nani kura inamuangukia ndo anasafiri naye. Sawa eh? Hata Mama Mariam kama sikosei, ndio eh? Naye pia jina lake lilipigiwa nini? Kura.
au Nabii Yunus?
Mama Mariam kulelewa kwake kulipigwa kura, sio jina lake. Kulelewa, nani amlee? Ayyuhum yakfulu Maryam. Sawa eh? Nani amlee? Kura zilipigwa kwenye kalamu za mabua wanaita. Sawa eh? Zikaandikwa wale wanaotaka kule, maana kila mmoja amtaka yeye. Basi zikatiwa kwenye maji, iliyokuja juu, nyingine zilizozama, manake ndio nzama wewe ufai kulea, iliyokuja juu ikaja ya Zakaria juu, ndio akawa kafala Zakaria. Kwa kupiga kura si haramu kwenye lolote lile. Kwenye mambo mawili zaidi ya mawili tutaka tujue moja, basi njia kupiga kura. Piga kura. Nakumbuka zamani sie kule nyumbani ilikuwa paandikwa vikaratasi atafutwa mtoto manake mtu mzima mara anakuwa akishapigwa kampeni.
Mdogo anakuwa hana kampeni, vinachanganywa hivi vinatupwa hapo, haya njoo uokote, anachookota ndio hicho. Lakini sasa kuna hatari moja, pengine katika hivyo vikaratasi kuna jina linaitwa pakacha humo, kuna wengine yana mazuri mazuri, sasa kura inakuja kuokotwa pakacha vipi? Hilo maana itakuja kuulizwa na hilo basi tena huko. Na maalimu kwenye majina au jengine?
Jengine, nimepata kijana wangu shekhe, kwa hiyo nimeenda kununua dawa nikamvisha ndani ya shingo ile dawa kwamba nakinga kitu fulani.
Aha.
Kwa hiyo kama utakuja na ubaya ile nani ile nitomvalisha kwenye ile nini inaweza kumkinga, yani itakuwa ni vipi hapa shehe, ushirikina?
Kutoa taarifa. Swali hili zito. Kwa kweli yategemea na hiyo dawa uliomfunga. Kwanza itategemea dawa uliomfunga, pili itategemea na imani yako uliyoiweka kwenye dawa yako. Ikiwa umefunga kwanza kitu ambacho hakikubaliki kisheria, kuna kitu kinaitwa tamima. Sawa eh? Tamima, man alaka tamimatan faqad ashraka, Mtume anasema. Sie twaifasiri nini? Hirizi. Tunafahamiana eh? Tamima, hirizi tunafasiri sisi. Lakini wanasheria wanasema tamima sio hii hirizi ambayo kitafsiri sawa ni hirizi. Maana nini maana ya hirizi? Hirizi maana yake ndio la Kiarabu la kusudiwa kinga. Haraza ni kukinga kitu. Tuko pamoja? Lakini tamima hasa ilikuwa ni hirizi, lakini hirizi ya vitu. Walikuwa pengine wanachukua sijui pengine shaba mtu anafungwa nalo, yani vitu kama hivyo eh? Sijui mazizi anatafutwa anafungwa, yani vitu kama hivyo ndio inaitwa nini? Tamima. Vijiti sijui madude gani ndio tamima. Kwa hiyo akasema Mtume, man alaka tamimatan faqad ashraka, atakayemtundika mtu hilo tamima hirizi, basi huyo amefanya nini? Shirki. Tunafahamiana? Lakini wakasema kuna kitu kinaitwa hakiitwi tamima. Kama nini? Kwamba si kitu kama umemfunga kitu kibao nini, hapana. Aya au dua imeandikwa. Tunaelewana sijui? Dua ya kinga au aya fulani za kinga imeandikwa, ile ndiyo akafungwa nayo mtu. Kwa mfano hii maulama pia wameingiza wengine kwenye tamima kwamba ni hirizi haifai, lakini kuna maulama wanasema hii yafaa. Tupo eh? Akiwemo Mama Aisha. Hii wanasema, lakini pia usifunge kwa imani ya kwamba hii ndiyo inayokinga. Ikija bwana inatoa habari, haitoi habari. Sisi tunafahamiana vizuri eh? Na kwa maana hii kuna vitu ni ushirikina vile vile ukiacha hii. Na ushahidi wa haya tutakuja kuyaona inshallah tukifika hata kwenye fiqh sunna. Nakumbuka ipo habari. Kuna sahaba nimemsahau jina, anasema walifundishwa dua ya kulala, wakilala wasome ile dua. Basi anasema alipokuwa analala alikuwa anasoma, na wale watoto waliokuwa wanaweza kutamkishwa akiwatamkisha ile dua wanalala wanasoma kwa kutamkishwa. Lakini sema watoto ambao hawawezi kutamka, silikuwa nawaandikia tunawafunga nazo, na halikuwa hawajakatazwa. Nafahamika sijui eh? Wale ambao hawawezi kufanyaje? Kutamkishwa. Wale ambao wanaweza kutamka walikuwa anawafundishwa, anatamkishwa, anataka kulala anasema bismika Allahumma, na anaitikia. Tupo kwa mfano. Lakini wale ambao walikuwa wao hawana uwezo, ni watoto wao hawawezi kutamkishwa wakatamka, hawasemi bado. Sema walikuwa tunafunga, tunaandikia, tunawafunga nazo, wanalala nazo na hawakukatazwa. Kwa hiyo wengine ndio wakachukulia ushahidi hadithi hiyo ya kwamba inafaa mtu kama itakuwa amefungwa kitu ambacho kitakuwa ni nini, ni dua au ni aya, lakini kwa masharti maalumu. Yepi hayo? Sharti la kwanza, ihifadhike isije ikadhalilika. Ihifadhike isije ikadhalilishwa. Kwa mfano, wamfunga mtoto hapa, au sio? Sema nimemfunga aya ya Qur'ani si shirki, sawa. Lakini sasa toka mafua, toka mate, afanyaje? Si anabindika hapa inaingia mate eh? Saa nyingine kajitia mikojo, mtoto anajishika na ile anafanyaje?
Anashika. Hii itakuwa sasa ni udhalilishaji, kuidhalilisha ile, kama ni aya au kama ni adhkari, kama ni dua, itakuwa sahihi ni udhalilishaji. Au pengine mtoto anakwenda naye wapi? Chooni, vitu kama hivyo. Sasa inabidi mtu ajiepushe na mambo kama hayo. Lakini maulama wengi zaidi wameharamisha moja kwa moja, iwe ya vitu, sijui mfunga kibati, sijui mfunga kibao, iwe ni aya, iwe ni hadithi. Wengine wote wamechukulia tafsiri kwamba zote ni katika tamima, hazifai. Lakini wapo waliosema kama ni aya au adhkari au dua haina tatizo, lakini uichunge katika utaratibu huo. Sawa jamani, eh? Ili swali hata nilikuwa nisilijibu leo, ili maana liko mwishoni, muda umeisha na nilitaka ufafanuzi mkubwa. Hili inshallah tutakuja kulifika katika fiqh sunna, lakini si leo na kesho, mpaka tufike kwenye milango ya mambo ya maiti pale. Kabla kuingia ahkam aljanaiz, kwanza kaeka maswala ya ugonjwa. Hili jambo kalizungumza na kwa urefu sana, inshallah litakuja. Kwa hiyo sijui tukiwa hai, atakayekuwa hai na uzima, basi tutakuja kulikuta hapa, na nimelizungumza lakini halijashibisha bado na halishibishi. Kwa hiyo niseme kama nimekosea kukujibu, nilikuwa hata silijibu, lakini sasa nilikuwa pia siwezi kuacha kulijibu kwa sababu limeingia kwenye msomo wetu. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.